Sasa ujue huyo demu hata mimi sikumuita. Mimi nilienda kwa duka nikabuy mayai zangu ngapi? Mayai zangu tatu. Na nilikuwa na unga. Unga nayo ilikuwa kwa nyumba tu. Sasa mimi nilibuy mayai yangu tatu, nikapita hapo nje. Nilikuwa nimeanika nguo karibu na ni kamba yake hivi. Mimi nikaenda nikatoa nguo na mayai yangu nikaingia kwa nyumba. Hapo sasa unajua sasa ni masaa 6 dakika 40 hivi. Sasa nikawa nataka nipike ugali, nikule mapema mapema alafu mimi niende shughuli. Sasa demu akaniangalia nikiingia kwa nyumba hivi. Okay. Akakuja akabisha mlango. Akasema sasa kaniomba nini? Akaniomba mafuta ya kupika mboga hivi. Ai, mimi nikasema huyu demu aje niomba mafuta. Mbona ameniona mayai na akakuja kuniomba mafuta? Haya, kuingia akasema ah, hata sina haraka naweza fanya nini? Aki sikumuita hata kuuliza majirani, mimi sikumuita. Sasa akakuja akasema anataka kunipikia. Nikasema ai, unipikie aje na umesema tu umetaka kuniomba mafuta. Nikawa like aya, kumbe pia mademu kuna vile unaweza ona boy handi kama misa mfano mzuri kama mimi hivi alafu ukamnoki. Sasa ile kitu ili sasa akaanza akaeka kwanza maji ugali akasema ah, mayai unajua inapikwanga tu after ugali hivi umekapika ugali. Sasa kwa hiyo hali ya kupika ugali akainama hivi. Gai gai gai, mambo niliona. Hata kama ni wewe ushaona nini kamisi ya Airtel? Imagine hata ikuwa kamisi panty. Imagine panty imeandika Airtel. Mimi nilicheka nikasema, nikamwambia ah, beba hata mayai na hii unga uende nayo kwako. Mimi si hii yenyewe wewe ushaona kamisi ya Airtel?